Mapenzi kala yanaliza wengi, utakosa talizwa na mengi, maumivu jela yana visa vingi, ninapenda sipendwi, kwani nilazimishe? Niloge nivunje nazi, kanikivalishwe. Kwa nini sina bahati kupendwa na wewe? Mapenzi tena sitaki, wote wale wale. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha na mapenzi, sina bahati nayo mapenzi, sina furaha na mapenzi, sina bahati na mapenzi. Kala yanaliza wengi, utakosa talizwa na mengi, maumivu jela yapata maumivu, nakosa uvumilivu kwenye mapenzi, nashindwa kula mbivu maana nina wivu. Oh, siwezi, nimeshindwa majaribu, maradhi kuyatibu. Oh, ni ushenzi, yananipa adhabu, nakosa majawabu, natokwa machozi. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo. Oh, mapenzi, mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo. Oh, mapenzi, mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo. Oh, mapenzi, mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo.
Kweli uko jamani? Mama anataka kuongea na wewe,
Okay, sawa. Nipe niongee naye.
lakini usimwambie kama uko polisi.
Sawa, siwezi kumwambia.
Entrepreneurship is a process by which entrepreneurs convert opportunity into marketable ideas.
Ninapenda sipendwi, kwani nilazimishe? Niloge nivunje nazi, kanikivalishwe. Kwa nini sina bahati kupendwa na wewe? Mapenzi tena sitaki, wote wale wale. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha na mapenzi, sina bahati na.
Pasco, tulizaliwa wawili tu kwenye familia yetu. Angalia sasa, umeniacha nimebaki peke yangu Alan. Why? Why, Alan? You take away my happy. You take away happy of my mother, Alan. Ah. Alan, umeiondoa furaha ya familia yetu. Pasco alikuwa mtoto pekee wa kiume kwetu.
Pesa zote nalipa mimi. Tatizo lako nini?
Kwa nini unamtetea? Yaani autumia akili yako. Autumia akili yako Susan. Kwamba wewe ungekuwa hakimu ungesolve kesi hii kivipi? Yaani uletewe ushahidi kama ungesolve vipi hii kesi? Susan, wewe ni msomi rafiki yangu. Tumia akili yako bana. Hebu nikuulize swali moja tu la kisomi kwanza, then la kifahamu. Hebu niambie wewe ungekuwa hakimu, alafu uletewe ushahidi tu from nowhere kama huu. Eti alitoka na mtu mara ya mwisho kabla ya kifo chake. Utasolve vipi kama hakimu? How will you solve this case? Ha? Hebu kuwa msomi bana, tumia akili yako. Just
Huyu inatakiwa ateswe sana, apigwe sana, iwe fundisho.
Sawa sawa mkuu. Sawa sawa.
Yesu anataka kushindana na wakubwa, ateswe mateso mazito. Usimuone vile huyu mtoto ni mbaya sana, ndio maana unaona kiduku chake kile, ana kiduku kama mkolea, ni mbaya sana.
Ah? Mimi naamini tumefanya kazi nyingi. Hii kazi ndogo sana mzee.
Mtoto mwenyewe mlaini huyo. Kwa hiyo mimi ondoa shaka jua hilo. Kazi itafanyika vizuri, wewe mwenyewe utafurahi.
Piga sana, ikiwezekana mpaka haja ndogo imtoke.
Sawa sawa boss.
Paka huyu mbwa.
Sawa sawa. Okay.
Acha nife, acha nife, umeniua, umeniua.
Mwangalie huyu. Huyu ndio anayetakiwa kuuawa. Tena uawe kinyama sana, kikatili.
Sawa mkuu.
Alafu kesi abambikiwe Alan.
Okay.
Hachomoki.
Sawa sawa.
Akienda mahakamani tu mimi namfuatilia mahakamani. Hatoki, anakwenda kunyea debe ili iwe fundisho.
Napata maumivu, nakosa uvumilivu kwenye mapenzi, nashindwa kula mbivu, maana nina wivu. Oh, siwezi, nimeshindwa majaribu, maradhi kuyatibu. Oh, ni ushenzi, yananipa adhabu, nakosa majawabu, natokwa machozi. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo, oh, mapenzi. Napenda sipendwi, kwani nilazimishe? Niloge nivunje nazi, kanikivalishwe. Kwa nini sina bahati kupendwa na wewe? Mapenzi tena sitaki, wote wale wale. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha na mapenzi, sina bahati na wote wale wale. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha na mapenzi, sina bahati na.